Tofauti yako na Mheshimiwa Rais?
Sio hata tofauti yangu, nasema kuharibu nchi. Hawa ndio wenye kusema pale. Mimi nikauliza rais, mimi naona tunapotea njia. Mbona unakaa na hii watoto? Si ukae na wazee. Wazee walienda wapi kwa hii ikulu? Mimi nikija hapa nakuta wafanyabiashara, nakuta watu ya wash wash, nakuta watu ambaye tabia yao si mzuri, nakuta watu ya kitaifa kama Hemeti huyu ya Sudan, mtu anaua watu ndio wako hapa ikulu. Nakuta mtu mwingine ya Zimbabwe mkora ndio wako hapa ikulu. Ile watu yote wanagonga watu, watu ya kamari, watu ya betting ndio wako pale. Wale wanapika pombe haramu ndio wako pale, wameletwa na Sudi. Amechukua commission, amewaleta kwa rais. Wamejaa pale. Rais amewacha kufikiria mambo ya nchi, ako kwa mambo ya biashara. So mimi nikamwambia rais, nakuomba ndugu yangu, mimi nilikula kiapo kuwa msaidizi wako. Naona kila mtu anakuogopa. Tafadhali usinitishe nikuogope, nikubalie nikuheshimu. Ndio nikuwe nikikushauri tusipotee. Nikauliza rais, wazee walienda wapi ya jamii ya Kalenjin? Tuko na hii mzee anaitwa Henry Kosgei, tuko na Sally Kosgei, tuko na Elijah Subel, tuko na Franklin Bett, tuko na Wilson Boinett, tuko na William Murugo, tuko na Major Retired Sei, tuko na watu wazee wa heshima katika jamii ambaye wameona mambo mingi, watu wamekomaa. Siuite hii wazee wakuwe wanakaa na wewe jioni wanakushauri, kwa sababu mimi naona hii watoto umelete wanakupoteza njia. Asema bwana, wachana hiyo wazee, hiyo wamepitwa na wakati, wakwende. Mimi wacha nikae na hii. Nasema kama hutaki hii wazee, si hata uite huyu Bishop Silas Yego wa AIC, mzee mwenye hekima, mzee anajulikana. Rais, mambo si mzuri, kelele imezidi nje na wewe husikii kelele. So tukifika finance bill, nikamwambia rais, hii finance bill watu wamekataa.
Lakini mheshimiwa, kuna tetesi zinasemekana kwamba wewe ulikuwa unapangia kuondoa kwa sababu unaona hao wajumbe umesema kama kina Sudi wanasema ulikuwa unapangia rais kumuondoa.
Si ungoje nikueleze, si ungoje nikueleze. Si ungoje nikueleze. Sasa si lazima ungoje nikueleze. Umeniuliza swali. Nimekwambia ni story mrefu. Lazima unipatie muda nikueleze.
Okay.
Tumefika finance bill. Nimemwambia hii finance bill rais, watu wamekataa. Amesema hapana, lazima tufanye. Mimi ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Mwambie hata kama wewe ni rais, si unaongoza watu? Kama wenye kuongozwa hawataki, tusilazimishe. Sema hapana, iendelee. Nikamwambia si mzuri. Kelele imeanza ya Gen Z. Nimemwambia hii watoto watatuletea shida. Sema hapana, wakwende. Kutoka hapo watoto wameanza kutekwa nyara, wameanza kuuawa. Mimi nimemkataza, nimemwambia rais, wewe ni kiongozi, wewe ni mzazi, wewe ni Mkristo. Hii maneno ya kuua watoto na kuwateka nyara, hii damu ya hii watoto rais itakuja kutuhangaisha na itakuja kusambaratisha serikali yetu. Tafadhali usikubali damu ya watoto ikuwe kwa mkono yako. Ah, hapana bwana, mimi nitafanya vile mimi nataka. So sasa uhusiano wetu ikaanza kuharibika kwa sababu mimi namwambia ukweli. Sasa hao wanasema ati walisema nilitaka kupindua serikali. Serikali ya Kenya sio serikali ya karatasi ati inaweza pinduliwa tu namna hii. Walipoamua mimi naongea ukweli na rais hataki ukweli, wakaamua kunifukuza. Kikwetu kuna msemo unasema fisi ikitaka kukula mtoto wake inasema ananuka kama mbuzi. So hawa wabunge ya kina Sudi wakaanza kuzunguka wakiulizwa na Wakalenjin, kwa nini mnapiga huyu Riggy G, kwa nini mnataka kumtoa? Bwana anataka kupindua rais. Mimi nakuuliza, mapinduzi ya serikali iko katika sheria ya Kenya inaitwa treason. Kama nilitaka kupindua serikali ya William Ruto, ningeshikwa nipelekwe kotini, sasa ningekuwa jela. Hakuna mtu alinishika, hakuna mtu alinihoji kwa sababu ilikuwa ni maneno ya uongo. Walikuwa wameamua ya kwamba hawataki mimi kwa sababu mimi namwambia rais ukweli. Nilimwambia hii mabruka umelete State House ya kina Sudi, rais mtu ya standard 2 anafanya nini Ikulu? Huyu Faruku mtu ya standard 6 anafanya nini Ikulu? Huyu Murkomen ni mtoto mdogo, unampatia kazi kubwa na anaharibu. Sisi tumekuwa na mawaziri ya Kalenjin, Nicholas Biwott, Henry Kosgei, John Cheruiyot, Sabu nani, watu ya heshima. Nikamuuliza, si utafute watu wamekomaa wakusaidie. So hii vijana wanamharibu.
Niruhusu nikukatishe kidogo, Excellency.
Yes. Yes.
Umeongelea mambo ya Gen Zs, mambo ya finance bill. Kuna Unifu kwamba vile mambo ya finance bill ilikuwa ikiendelea, mambo ya Gen Zs, ulikuwa kule Mombasa, na after president kuissue statement pia na ukajitokeza.